Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالعبادة وبطاعته وطاعة رسوله ووعدنا بالحسنى مع الزيادة، والصلاة والسلام على نبينا محمد البالغ منتهى الشرف والسيادة، وعلى آله وأصحابه الذين منحهم الله العزة والسعادة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea insha Allah taala, leo ilikuwa ni siku ya kusoma kitabu Manhaju Salikin, lakini kuna jambo kidogo limetokezea ndugu zangu, inabidi kutokana na hatari ya jambo hili, basi inabidi tuambiane, tukumbushane kwa mujibu wa sheria ilivyokuja, inalisemaje jambo hili au imelitaja vipi na kuliwekea mwongozo gani. Leo nadhani takriban sote tunafahamu kwamba shekhe wetu Shekhe Haji bin Shamata amefariki rahimahullahu ta'ala. Lakini kabla ya kufariki huyu shekhe aliweka wasia, sawa eh? Kabla ya kufariki aliweka wasia. Wasia wenyewe ametaja vitu vitatu. Kwanza amesema nikija nikifa, basi akamchagua mtu fulani ndio asimame kuongoza swala yangu, swala ya jeneza langu. Nikifariki mimi, fulani asimame kuongoza swala ya jeneza langu. Mkisimama kuniswalia, fulani ndio awe imamu. Kamtaja. Jambo la pili, baada ya kusaliwa Nisije nikafanyiwa uzushi, nisije nikafanyiwa bid'a. Sawa eh? Sio watu wanailipua swala mbio mbio, alafu wakishamaliza kuniswalia ndio wanasimama tuombeni dua. Hapana, sitaki mambo hayo. Sawa eh? Na jambo la tatu ni jambo gani Sheikh? Nitakapofikishwa pale kaburini, kaburi langu lisije likafunikwa. Nataka kila aliyekuwa yuko pale awe ananiona ninapowekwa kwenye mwana wa ndani. Vitu vingapi? Vitatu. Vingapi? Vitatu. Kama tunavyofahamu, yule ni shekhe, mimi ni katika walimu wangu, sawa eh? Ni katika walimu wangu. Shekhe amenisomesha nahwu, lakini pia amenisomesha masala ya ahkami tajwid, sawa eh? Nimesoma kwake shekhe. Kwa hiyo na wengi wanafahamu na kasomesha sehemu nyingi. Sasa mmoja katika viongozi na maimamu wa msikiti fulani, sawa eh? Amechukua ujasiri ambao yani kwa kweli tuliposikia kwanza na roho zilitushtuka yani, sawa eh? Roho zilitushtuka kwa sababu tunavyoelewa yani watu tunaoishi nao, ni kweli watu wanazusha mambo, lakini kuna mengine wanastahi. Tunaelewana? Kuna mengine wanastahi, lakini sasa mtu anajitoa kikoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anajitoa nini? Anajitoa kikoa, anajitosa yani, anajiripua. Mashekhe walifikisha wasia kwa shekhe. Shekhe kausia 1, 2, 3. Huu ndio wasia wake. Mmoja katika watu wake wa familia wakishirikiana na hao mashekhe na maimamu wa msikiti fulani. Mwaujua msikiti ambao ukasaliwa shekhe. Jibu alilotoa ni kwamba sisi kama kumuombea dua, dua yenyewe ikhlasi 3, swala za mtume ngapi? 3, hivi hiyo. Kama kufanya hivyo ni dhambi, basi sisi tuko tayari, mimi niko tayari kubeba dhambi. Kama kufanya hivyo mimi napata dhambi, basi au tunapata dhambi, tuko tayari kupata dhambi hizo. Mimi niko tayari kubeba, au sisi tuko tayari kubeba. Wengine wakamwambia umechupa mipaka shekhe, mimi simo, sibebi dhambi ya mtu mimi, wala sibebi dhambi ya jambo lolote lile, simo. Kama ni dhambi utabeba peke yako na watu mfano wako. Kwa hiyo aliyeekewa wasia kwamba asimame ndiyo aswalishe swala hakupewa nafasi hiyo. Jambo la kwanza, wasia umepingwa. Jambo la pili, baada ya kusalia, wallahi wa billahi wa tallahi, mimi nipo ihdina sirata almustaqim, Imamu kashakwenda takbira ya pili, sawa eh? Takbira ya pili imamu kashakwenda, mpaka unapata maswali, hii suratul Fatiha kaisoma vipi huyu? Wakati tunaingia katika sala, yeye yuko mbele yetu, Allahu akbar, na sisi tunafuata Allahu akbar. Hakuna dua ulistiftah, tunaingia kwenye suratul Fatiha mubasharatan. Lakini ihdina sirata almustaqim, imamu Allahu akbar, takbira ya pili. Nimemalizia Fatiha, Allahumma, nimeleta takbira ya pili, nimeingia katika kumsalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim. Allahu akbar, takbira ya tatu. Sawa eh? Takbira ya tatu ndio kidogo nimepata nafasi ya kusoma dua moja. Sawa eh? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad wa naqqihi min alkhataya kama yunqqa athawbu alabyadu min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu aljannata wa a'idhhu min adhabi alqabri wa min adhabi an-nar. Allahu akbar. Angalau hapa kidogo lile lengo limepatikana. Watu wametoa salamu. Baada ya kumaliza salamu, ikhlasi ngapi? Shekhe ulikuwa hupo? Shekhe Juma, ikhlasi ngapi wamesema? Ikhlasi tatu. Hii sala za Mtume tatu. Sijui hivi, sijui hivi, sijui vile. Tumefika makaburini. Tulipofika makaburini, Shekhe kasemaje yule? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwanza guo lile liletwe pafunikwe, sio? Na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akizika masahaba ilikuwa chuchumaa, na yeye Mtume alikuwa akichuchumaa. Kwa hiyo na nyinyi chuchumaeni, kwa sababu ukichuchumaa uliye hapa, aliye nyuma chuchumaa, aliye nyuma ambaye kasimama anaona, lakini ukisimama hapa na aliye nyuma haoni. Swali, unasema Mtume alipokuwa akizika masahaba ilikuwa anachuchumaa. Sasa inakuwaje mtu anachuchumaa, sawa eh? Halafu aliye nyuma kasimama? Je, nyewe mko tayari kuchuchumaa? Haya, ukimuuliza mtu, hebu shekhe tuambie ni wapi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anazika masahaba wao wanachuchumaa, walio mbele pale na walio nyuma wasimama? Mtu jawabu la kukupa hana, alimradi tu aseme. Sasa mimi nachotaka kutahadharisha ndugu zangu, uhakika ni kwamba watu wa bid'a ni watu hatari sana. Watu wa bid'a ni watu hatari sana na ni watu haribifu kabisa kabisa. Tuweni na tahadhari nao, tuogopeeni dini yetu. Hawa ndio wanaoiharibu dini kwa kuyafanya mambo yaliyokuwa hayapo kwenye sheria. Yale yaliyopo kwenye sheria hawayafanyi. Tunaelewa? Haya, mtu anasema kama kufanya dua mimi kumfanyia ikhlasi tatu napata dhambi, niko tayari kubeba dhambi hizo.
Ukimuuliza kwani hili ni jambo ambalo lipo kwenye sheria, limefundishwa, hili jambo lipo kwenye sheria, hata hadithi dhaif unaweza kupata kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mkimaliza kufanyaje kuwasalia maiti zenu, basi wasomeeni Ikhlasi tatu, Falaki tatu, Nasi tatu, sala za Mtume 7 au 3, halafu muchukue thawabu muwapelekee wao au mumpelekee huyo aliyekufa. Je, kuna aya ya Qur'ani imekuja kulifundisha hili? Jawabu hakuna. Lakini ili swala la wasia, je, sawa? Swala la nini? Swala la wasia, je, ni jambo ambalo likoje katika sheria? Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya nambari 180 na aya nambari 181 anasema hivi: kutiba alaikum, mmefaradhishiwa juu yenu, mmeandikiwa hukmu na sheria ya lazima kwenu. Idha hadara ahadakumul mautu, anapohudhuriwa mmoja wenu na kifo, in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin. In taraka khairan, ikiwa ataacha mali, mmeandikiwa nini? Alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina bilma'ruf, muandikie wasia wazazi wawili, sawa na watu wengine wa karibu, lakini wasia uliokuwa mzuri, muandike kwa wema huu wasia, usije ukaleta madhara. Haqqan ala almuttaqin, hii ni haki Allah ameiweka kwa wenye kumcha yeye, wacha Mungu. Aya nambari 181 akasema, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddiluna, na atakayebadilisha wasia mayiti keshausia wasia huu, wasia wa kumuhusia mtu anayekurithi, hii hukumu ilifutwa. Sawa, hii hukumu ilifutwa, ikabakia wasia kwenye mambo mengine na kwa watu wengine wa familia ambao, au hata kama si wa familia, lakini ikiwa ni wa familia wawe hawafanyi nini? Hawakurithi. Tumefahamiana eh? Yafaa kuandikia wasia, nikifa mimi fulani apewe kitu fulani. Tumefahamiana eh? Yafaa. Ama yule ambaye anakurithi ukifa ana haki yake, atakuja kuchukua fungu lake kutokana na mafungu ya mirathi, kile kilichoachwa, mafungu yake yanapogaiwa, huyu anapata kiasi gani au fungu gani, hilo fungu hilo ndio atakalochukua. Kwa hiyo huyu haitafaa kumwekea wasia. Sawa eh? Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, hukmu za jeneza, yani hukmu zinazomhusu maiti, hukmu za kisheria, kaekewa mipangilio gani na sheria gani na nidhamu gani maiti, na yale yaliyozushwa yakanasibishwa kwenye jeneza akafanyiwa maiti au akafanyiwa watu wa maiti aliyakuwa halipo kwenye sheria. Hichi ni kitabu Shekhe akakiandika kwa kuyataja masala haya tu, rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika ukurasa nambari 15 anasema Shekhe, masala ya 9, wa amma alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin, ama wasia kwa wazazi wawili, mtu baba yake na mama yake na watu wa karibu, alladhina yarithuna min almusi, ambao wanamrithi yule aliyehusia. Fala tajuzu, sasa hivi wasia wa namna hii haufai kuwekwa, na endapo utawekwa haitafaa kuutekeleza. Kwa nini? Liannaha mansukhatun biayati almirathi, kwa sababu umefutwa wasia huu, yani aya iliyotaja wasia huu, aya 180 kama tulivyotaja, Imefutwa na ile aya ya mirath. Tumefahamiana eh? Wabayana dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atamma albayani, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amelibainisha hilo kwa ubainifu uliokamilika zaidi. Fi khutbatihi fi hajjati alwadai, kwenye khutba yake alipokuwa katika hajjatul wadaa, Mtume alibainisha, faqala, akasema sallallahu alayhi wasallam, sawa, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, hakika ya Allah amempa kila mwenye haki haki yake, kila anayestahiki haki Allah kampa haki yake. Hivyo basi kuanzia sasa, fala wasiyata liwarithin, hakuna usia kwa mtu anayerithi, hakuna kuhusiwa apewe kitu fulani mtu ambaye anarithi. Yaani wewe ambaye pengine ni mgonjwa, haifai kuweka wasia kumwekea mtu ambaye anakurithi, ukasema nikifa mimi fulani, mfano una nyumba 5, una watoto 10, sawa, una baba, una mama, tumeelewana, una mke, una nyumba 5, una gari 2, ukaweka wasia, nikifa mimi baba yangu apewe gari moja na nyumba moja. Tumefahamiana eh? Na mama yangu apewe nyumba moja. Wasia huu haufai kutekelezwa kwa sababu hawa wazazi wana nini? Wana fungu lao katika mirathi yako. Tumefahamiana vizuri? Ama kama kuna mtu mwingine wa familia au nje ya familia, pengine alikuwa mtu wako wa karibu, au alikusaidia au alikufanyia jambo ambalo ni ihsani kubwa unaikumbuka na kuijali ihsani ile, ukasema nikifa mimi fulani apewe milioni 1. Tumefahamiana? Fulani apewe 500,000, ile nyumba moja apewe fulani. Na tukija tukipiga tathmini mali ambayo umeiwacha, sawa eh? Ukubwa wake na kile ambacho umeweka apewe fulani, umehusia apewe fulani, hichi hakifiki thuluthi ya mali yako. Tumefahamiana eh? Au kama kitafika ni hiyo thuluthi ya mali. Tumefahamiana? Basi tutautekeleza. Tuko pamoja eh? Tutautekeleza. Lakini sasa kwa mtu ambaye anakurithi haitafaa wewe kusema naeka wasia fulani apewe kitu fulani, baba au mama. Unayeruhusiwa wewe kumwekea wasia apewe kitu katika mali yako ni mtu ambaye ukifa wewe hawezi kukurithi, hana fungu lolote katika mali uliyoacha. Tuko pamoja? Anasema shekhe, wabayana dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atamma albayani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amelibainisha hilo kwa ubainifu uliokamilika zaidi, fi khutbatihi fi hajjati alwadai faqal inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, hakika Allah kila mwenye haki amempa haki yake. Fala wasiyata liwarithin, mtu anayemrithi mtu haifai kumwekea wasia. Hakuna wasia kwa mtu anayerithi. Kivipi? Yani wewe kama uko unajiona na dalili za kwamba wewe sina tena tamaa ya kupona, ukaweka wasia, haitafaa wasia ule kumnasibisha nao mtu ambaye ukifariki atakurithi. Kama unataka kuhusia, eka wasia kwa mtu ambaye ukifa wewe hawezi kukurithi, hana fungu lolote katika mali yako, yule ndio mwekee wasia. Tumefahamiana vizuri eh? Haya, katika masala haya sawa eh? Kuna maelezo kidogo. Shekhe ameweka taaliki chini akasema, fannasikhu innama huwa alquran. Sawa eh? Kilichofuta aya ya 180 ni Qurani, Wasunnatu innama hiya mabniyatun lidhalika kama dhakarna, na sunna imejengewa katika huko kufuta kama tulivyotaja. Wa kama huwa wadihun min khutbatihi sallallahu alayhi wasallam, na kama ambavyo jambo hili liko wazi katika hutuba yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atafuna Tayib, khilafan lima yadhunnuhu kathirun, tofauti kabisa na vile wanavyodhani watu wengi, anna alhaditha huwa an-nasikhu, kwamba hadithi ndiyo iliyofuta. Kilichofuta ni aya ya Qur'ani pamoja na hadithi. Inma anasema thumma istaghalla dhalika ba'd almu'asirin, alafu akapituka mipaka kwenye jambo hili baadhi ya wanawazuoni wa zama hizi. Fazaamu anna alhaditha hadithu ahad, hii hadithi ni hadithi ahad, la yanhadu linaskhi alqur'ani, haiwezi kusimama na kufuta Qur'ani. Wama anna hadha az-za'ma batilun fi nafsihi, pamoja na kwamba madai haya ni batili yenyewe hasa, lianna as-sahiha anna haditha al-ahad yansikhu al-Qur'an, hadithi ahad yaweza kuifuta Qur'an, sawa. Faqad arafta aljawab, na umeshalifahamu jawabu hapa. Wa huwa anna an-nasikha inma huwa al-Qur'an, kilichofuta hapa ni Qur'ani. Walau sallamna anna an-nasikha inma huwa al-hadith, hata kama tutakubali kwamba iliyofuta ni hadithi yenyewe, fahuwa salihun linnaskhi ittifaqan, hadithi hii yafaa na inafiti hasa kufuta kwa makubaliano ya maulama wote. Lianna alulamaa jami'an talaqawhu bilqabul, kwa sababu maulama wote wameipokea hadithi hii kwa kuikubali na kuipokea bila ya kuitilia shaka. Ala annahu hadithun mutawatirun, ya kwamba hii ni hadithi mutawatir, sawa. Ni hadithi mutawatir kama ya'lamu dhalika man waqafa ala turuqihi alkathira, sawa, kama ambavyo analifahamu hilo yule ambaye amezifuatilia na kuzifahamu njia hizi zote za hadithi zilizokuwa nyingi, sawa. Almabthuthatu fi dawawini sunnati wa masanidiha, zilizoandikwa na kutandikwa kwenye dawawini sunna, vitabu vile vya sunna na masanid, kutubu sita na masanid kama vile Musnad al-Imamu Ahmad rahmatullahi ta'ala alaina, masanidi nyingine. Walaallana nuwaffiqu listikhrajiha wa tahqiq alkalami alaiha fi juz'in mufradin, sawa. Na huenda sisi nuwaffaqu listikhrajiha, huenda tukawafikishwa, sawa, akikusudia yeye Sheikh Albani wa tahqiqi alkalami alaiha, na kuyahakiki maneno juu ya hizi hadithi na njia hii hadithi na njia zake, fi juz'in mufradin, katika juzuu moja. Na kweli alifanikiwa Sheikh akaandika juzuu moja, sawa, akifafanua hadithi hii tu, lakini kwa njia zake zote. Tumefahamiana. Anasema thumma jamaatu turuqahu wa kharrajtuha fi irwa'i al-ghalil, halafu nikazikusanya njia zake ile hadithi, zile riwaya zote zilizokuja na njia zake, na nikazikusanya nikaziweka katika kitabu al-Irwa, Irwaul Ghalil, kitabu Irwaul Ghalil, rakam namba hiyo hapo 16. Fajawazat turuqahu al-ashara, njia za hii hadithi zimezidi 10. Kwa hii ni hadithi mutawatir, sio hadithi ahad. Hawa ni watu ambao fani ya hadithi hawana wala hawaijui ilivyo, wanajihukumia mambo bila ya kuwatazama maulama namna walivyofanya istinbat na kuyafuatilia mambo, sawa. An thamaniyatin min as-sahabati, sawa. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa masahaba 8, ba'dhuha sahihun wa ba'dhuha hasanun wa ba'dhuha munjabiru dhafi. Sawa, baadhi ya hizi riwaya ni sahih na baadhi yake ni hasan na baadhi yake munjabaru adhafi, na nyingine zimepata udhaifu kidogo.
Sawa eh? Sasa katika masala haya, aya nambari 181, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, yoyote atakayeubadilisha wasia baada ya kuusikia, fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddiluna, dhambi ni kwa yule aliyeubadilisha wasia. Hii ni Qur'ani, sawa, la maghmazatun fihi. Hii ni Qur'anul Karim. Inna Allaha sami'un alim, hakika ya Allah ni mwenye kusikia usikivu wa uhakika unaoendana na yeye mwenyewe na utukufu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasikia usikivu wa uhakika. Tumeelewana? Unaolaikiana na utukufu wake. Alimun, na Allah ana ilmu, ilmu alhaqiqi, haina mushkili, haina kasoro, haina kona za huku wala kule. Sasa katika hili ndugu zangu, tunaona watu wameacha kuifanyia kazi Qur'ani, wamefanyia kazi nini? Bid'a. Sawa, wameacha kuifanyia kazi Qur'ani na wanafanyia kazi nini? Bid'a, uzushi. Sasa hii ndiyo athari yake. Ndugu zangu, sisi katika maisha yetu haya tunayokwenda, mashehe zetu wametuzoesha wengi kabisa, kuna misimu maalumu ya kupinga na kukemea bid'a. Sawa eh? Sehemu nyingine wanapinga, tumefahamiana kwa sababu wanasomesha vitabu mashekhe, na vitabu vina abwab. Sawa eh? Na kuna vitabu vya aqaid ambavyo kuna vitabu vya kama kitabu al-usulu al-iman. Sawa, ni kitabu kinazungumzia masala ya imani na itikadi. Sawa, vitabu ambavyo vinazungumzia tauhid au vitabu ambavyo kama vile fadailu al-Islam. Sawa, na mfano wake vitabu vingine. Mashekhe wanasomesha na wakifika sehemu za uzushi wanataja vitabu tunavyosoma, Nailul Awtar, sharhi ya Muntaqa al-Akhbar. Sawa, vitabu kama hivi Riyadhus Salihin, Bulughul Marami, Umdatul Ahqa, Umdatul Ahkami, Ahkamul Janaiz kama hivi. Sawa, na vitabu vingine vingi kabisa. Kuna milango mule, kila mlango una masala yake. Kuna baadhi ya masala huwa ndani yake yanatajwa mambo ya uzushi. Hata vitabu vilivyokuwa vinazungumzia sala tu, ukianza tu kuizungumzia sala huwezi kukaa usizungumzie bid'a, kwa sababu sala, hadithi zote zilizozungumzia sala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kaifungua sala kwa takbir. Watu wao wanasema hapana, hapana, Mtume hakuliona hili. Huwezi kusali mpaka useme nawaitu usalli, wengine wanasema kusalli. Haya yote ni mambo hayapo katika sheria, ndugu zangu. Kwa mashaikh wanapinga bid'a, lakini tu kuna baadhi ya misimu huwa wanazidisha. Lakini Kitu kimoja, nidhamu nzuri za kwenda nazo, yani twendeni tunavyokwenda, tunasomesha vitabu, tunasoma vitabu, lakini ifikie mahala tukae hasa tuweke vikao kwa ajili ya kutahadharishana kuhusiana na shirki na bid'a, sababu hivi ni vitu hatari sana. Tayib, katika mambo ambayo wameyataja maulamaa ni kama vile alivyotaja Al-Imam Al-Asfahani rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Al-Hujjatu fi Bayani Al-Mahajja, juzuu ya pili, ukurasa nambari 469. Yaqulu hadha al-Imam: wa yanbaghi lilmar'i, na inatakikana kwa mtu, an yahdhara muhdathati al-umuri, atahadhari sana na mambo ya kuzushwa zushwa, mambo yaliyozushwa, mambo ya bid'a. Yatakikana mtu atahadhari sana, si jambo la kulichukulia poa poa. Au mashaikh wakisimama kuzungumzia na bid'a, kutahadharisha bid'a, tukaona yani mada zote hizo, mambo yote haoni la kuzungumza ati isipokuwa kupinga bid'a. Yani kana kwamba anasema bid'a ina athari gani kwetu sisi? Atakayefanya si khiari yake mwenyewe. Wapo baadhi ya watu wana fikra kama hizi. Hapana ndugu zangu, kukaa kimya sisi ndio watu huchezewa na shetani mpaka wakafikia kukubali kubeba dhambi. Yani kana kwamba mtu yani anasema kwa lisanul hali, yani mimi nina thawabu nyingi sana sana, kiasi ya kwamba yani natafuta hasa pahala nitende dhambi ili hizi thawabu zangu mpunguze, kwa sababu ni nyingi mno. Wala haula wala quwwata illa billah. Au labda mtu yani kwa kweli ukiwatafakari ya watu yani unashindwa kupata jawabu. Yani hivi mtu anatafakari vipi? Uko tayari kubeba dhambi shekhe? Na naam, ni dhambi kufanya hivyo, ni dhambi na sio kheri wala thawabu. Na kama ingekuwa ni moja katika viwili hivi, ni kheri au ni thawabu, kheri unapata thawabu, sawa eh? Basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa mstari wa mbele kufanya au kufundisha, yani angefundisha kwa vitendo au kwa maneno. Tumeelewana? Au angetokezea yoyote katika masahaba akafanya na Bwana Mtume akatia raiti. Kwa kukosekana hivyo, usije ukajidanganya ukasema unafanya kheri. Hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi. Huwezi kuijua kheri ambayo haijui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uwe uwavu. Fa inna kulla muhdathatin bid'atun, kwani hakika ya kila bid'a ni uzushi. Wasunnatu innama hiya tasdiqu li athari rasuli sallallahu alayhi wasallam, na sunna hakuna vingine isipokuwa ni kusadikisha yale yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafundisho yake. Wa tarku muaradatiha bikaifa walima, na kuacha kupinga mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuuliza vipi nifanye hivi mimi au kwa nini nifanye hivi. Hakuna kuuliza. Innama kana qawla almu'minina innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na.
Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hivi ndio tulivyoamrishwa sisi na Qur'an. Kwa hivyo anasema shekhe, haifai kupinga na kurejesha mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hiyo ni hatari, ni kujitia katika maangamivu. Kile tulichofundishwa sisi tumekiondosha njiani. Sala ya maiti ile tumevuruga vuruga upesi upesi, haya tushamaliza. Kile ambacho hatujafundishwa ndio tunakiweka. Maiti kaeka wasia wake. Tunafahamu Uislamu unazungumza nini kuhusu wasia, tumepotezea mbali. Kwa nini? Kwa sababu unapinga bid'a ule wasia, na unamfanya yeye atakasike na kufanyiwa uzushi. Kwa hiyo watu wanamkomoa, wanamuonesha, wewe si wapinga uzushi, wewe ngoja tukuoneshe sie, basi sisi twakufanyia.
Sio alikuwa na nguvu ya kupambana,
Naam,
wala sio hana nguvu
yani kwa kweli, kwa sababu unajua hili jambo limeingia mahala pabaya. Wale watu pale wana mamlaka, wamehodhi. So mimi nimeona mashekhe pale baada ya kumaliza kusali tu wametoka, na watu wengi wametoka. Baada ya kumaliza kusalia wametoka. Wao wakasema hapana, ngoja, kwa sababu walikuwa na mamlaka wenye msikiti wao, wanafanya watakavyo.
Aliohusia alikuwa hayupo.
Alikuwepo,
Sasa kwa kuwa usia lazima
kapokonywa, kanyang'anywa, huna uwezo huo, kaa pembeni.
basi waje kumsalia uwanjani.
Kulikuwa na mvua leo, haiwezekani kumsalia uwanjani. Lakini kiufupi, yani walikuwa na nguvu ya kuizuia ile maiti. Na mwanawe mmoja mkubwa hayupo, nadhani angekuwepo asingeliacha hili likaenda hivi hivi. Angetoa kilma na angesema na watu wangemuunga mkono, sababu watu wa sunna walikuwepo wengi. Sawa eh? Wangekaa watu wakayajadili mambo, jamani, huu ni wasia, acheni ushabiki wenu, huu ni nini? Huu ni wasia. Ili tuuvunje wasia huu, je, umekwenda kinyume na sheria au hujaenda kinyume? Sasa kwa nini tuuvunje tusiufanyie kazi? Hamuoni kama hilo ni kosa? Wangeshindwa. Sawa eh? Kwa hiyo kama ni kufanya maamuzi, basi tumchukue maiti tukamsalie msikiti mwingine, lingefanyika hilo. Lakini sasa waliokuwepo hawakuwa tena na maneno. Imebidi watu wakubaliane na hali iliyopo. Fanya vipi? Na wanasema mwenye nguvu.
Nguvu ni maiti, nguvu ni maiti.
Kwa hiyo alafu shekhe akasema walkalamu walkhusumatu fi ddini waljidalu muhdathun, na masala ya falsafa na mizozo mizozo katika dini na mijadala, kitu kimethibiti mnakaa kukijadili, mwakipekua vipi hapa, kwani hivi, kwani ilikuwaje? Haya mambo ni bid'a kufanya hivyo. Wa huwa yuqi'u shakka fil qulubi, na mambo haya yanaingiza shaka kwenye nyoyo, yanatia wasiwasi. Wayamna'u min ma'rifati alhaqi was-sawabi, na anamzuia mtu asijue haki, sawa na asilijue lile jambo la sawa, kwa sababu kitu kiko wazi hichi, lakini mwakitia huko. Ndio kama wanavyofanya watu wa bid'a, sawa ndio kama wanavyofanya watu wa nini? Watu wa bid'a. Watu wa bid'a huyatatiza yale mambo. Tumefahamiana eh? Huyafanya nini? Huyatatiza, wakayatia huku na huku, wakayachanganya changanya haki na batil, mpaka ukakuta sasa mtu achanganyikiwa ajue ashike wapi, sababu watu kusoma nao ndio hivyo hawataki.
Anasema walaisa alilmu bikathrati riwayati, ilmu si kusoma sana ndugu zangu, ilmu si kusoma sana. Da, jamaa na ilmu yule, haya vipi? Yani jamaa yule kasoma kwa nani kwa nani, unahesabiwa mashekhe tangu mwaka gani sijui jamaa anasoma yule. Hapana, hapana, ilmu si hivyo. Wa innama alilmu alittiba'u walisti'mal, ilmu ni kufuata yaliyofundishwa na kufanyia kazi kile ulichokisoma chenye kuongoza katika haki ukakifanyia kazi. Sawa eh? Sheikh Muhammad Said Raslani hafidhahullah ta'ala anasema wa hadhihi jumlatun hasanatun jiddan, na hii jumla sentensi hii ni nzuri mno. Sentensi ipi? Laisa alilmu bikathrati riwaya, ilmu si riwaya nyingi, kusoma sana. Innama alilmu alittiba'u walisti'malu, ilmu ni kufuata na kufanyia kazi. Wallahu a'lam. Tuadhina adhana ya Isha. Tayib, tukiendelea kidogo insha Allah katika kutahadharishana ndugu zangu kutokana na watu wa bid'a, watu wazushi na ubaya walionao hawa watu na athari zao zilivyokuwa mbaya, na kwa nini watu wa bid'a wanawapata watu, kwa sababu gani? Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwanza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 6 ukurasa nambari 103 anasema al-lafdhu al-mujmal, al-lafdhu al-mujmalu, tamko ambalo ni mujmal limejifunga, huwa alladhi yufhamu minhu maanin, ni lile tamko ambalo ndani yake hufahamika maana zaidi ya moja, zaidi ya mbili. Maanin, kuna maana nyingi inapatikana mule. Sawa. Lafdhu almujmal ni kama ni miongoni mwa matamko ambayo yamekuja mujmal, ni kama ile kauli ya Ibn Abbas alipomuuliza Quraib kule katika masala ya mwezi. Quraib alipomuuliza Ibn Abbas, ala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyamahu? Ibn Abbas alisemaje? La, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ile ni sentensi ambayo kwa kweli ni mujmal, sawa eh? Ina maana zaidi ya moja. Anasema shekhe, huwa alladhi yufhamu minhu maanin ba'daha haqqun wa ba'daha batilun. Sawa eh? Ni ile ambayo inafahamika maana nyingi, baadhi ya hizo maana ni haki na baadhi ya hizo maana nyingine ni batil. Halafu Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi akasema, inna haula'i al-mu'ridina lilkitabi was-sunnati, katika kitabu chake As-Sawa'iq al-Mursala juzuu ya 3 kurasa nambari 925 anasema hakika hawa ambao wanapinga lilkitabi was-sunnati, sawa, wanapinga kitabu na sunna, biaqliyatihim, kwa akili zao, allati hiya fil haqiqati jahliyatun, ambazo ukizipima kiuhakika unakuta ni ujinga mtupu, sio akili.
Innama yabnuna amrahum fi dhalika ala aqwalin mushtabihatin muhtamilatin, wanajengea jambo lao hilo fi dhalika, katika habari hiyo, ala aqwalin, yani wanajengea kwa akili zao hizo, sawa, ala aqwalin mushtabihatin muhtamilatin, kwenye kauli ambazo ni mushtabiha, zinatatiza, muhtamilatin, na zinabeba maana zaidi ya moja, tahtamilu maani ya mutaaddidatan, zinabeba maneno ambayo yanabeba maana nyingi. Wayakunu ma fiha min alishtibahi fil maana, na ndani yake kunakuwa yani ile maana inachanganya, hainyooki. Walijmali fi lafdhi, na kufanya ijmal kwenye matamko. Yujibu nani, walijmali fi lafdhi, na kufanya ijmali kwenye tamko. Yujibu tanawulaha bihaqqin wa batilin, inawajibisha kulichukua tamko hilo kwa njia mbili, kwa njia moja ya haki na njia ya batil. Inawajibisha ndani yake vipatikane vitu viwili, haki na batil. Fabima fiha min alhaqi yaqbalu man lam yuhit biha ilman, basi kile ambacho kinabebwa na kupatikana ndani yake ambacho kinabeba haki, sawa Fabima fiha min alhaqi, kile ile haki iliyomo, yaqbalu man lam yuhit biha ilman, anaikubali yule ambaye hana ilmu ya jambo lile, huikubali. Ma fiha min albatil, humfanya akubali yale yaliyokuwa yamo ndani yake katika mambo ya batil, yani ile haki iliyopambwa huku juu ni mfano wa mtego. Yani ukitaka kumtega njiwa unaweka mtama hapa, sio? Afu unaweka na mtego, akiingia kiugusa tu jiti ule unafanya fikhakh, sawa Mitego mingine mnajua nyinyi, anaingia. Ndio kama hapa inawekwa haki huku juu, kumbe ndani yake kuna batil. Ukiikubali ile haki na batil, ndio inakuchukua moja kwa moja, sawa Liajli alishtibahi waliltibas, kwa ajili ya kule kufanya mushkeli, kutia mushkeli na kuivalisha haki na batil, ukaichanganya pamoja. Thumma yuariduna bima fiha min albatili nusus alanbiya, halafu hupinga kwa ile batili iliyomo zile nusus za mitume. Anasema shekhe, wa hadha manshau dalal man dalla min alumami qablana, na hivi ndio vianzio, ndio chanzo cha upotevu wale waliopotea kabla yetu katika nyumati zilizopita kabla yetu. Wa huwa manshau lbidai kulliha, na huu ndio mwanzo wa bid'a zote. Haiji bid'a isipokuwa kuna haki na batili imechanganywa, na watu wanaokubali bid'a ni kwamba haki hawaijui. Kwa hiyo kuchanganywa haki na batili, ukiisema hii ni haki, kumbe ndani yake kuna batili, unakuja kushtukia umeingia katika bid'a. Fa innal bid'ata law kanat batilan mahdhan lama qubilat, bid'a ingekuwa ni batili moja kwa moja, yale mambo yasiyofaa moja kwa moja, isingekubaliwa. Wala badara kullu ahadin ila raddiha wa inkariha, na kila mmoja angekimbilia kuirejesha na kuipinga. Walau kanat haqqan mahdhan lam takun bid'atan, na hiyo bid'a ingekuwa ni haki moja kwa moja isingekuwa bid'a. Wa kanat muwafiqatan lisunnati, na ingekuwa inawafikiana na sunna. Walakinaha tashtamilu ala haqqin wa batilin, lakini bid'a siku zote inachanganya mambo, inakusanya mambo mawili kwa wakati mmoja, inachanganya haki na batil. Wayaltabisu fiha alhaqu bilbatil, na haki inajichanganya, inajiingiza ndani ya batil. Tumefahamiana eh? Sasa hapo inakuwa haijulikani, yani ile haki yachanganywa inawekwa kwenye batil na batil inawekwa kwenye haki. Sasa wewe hujui, ukitizama kwa sura juu, mbona hili jambo ni zuri, una ubaya gani? Lakini hapana, sivyo, mambo yamechanganyishwa, yamechanganywa hayo. Kwa hiyo wewe yanafanya nini?
Yanakuchanganya.
Yanakuchanganya, yanakuzuga. Ndio utakuja kuona kwani kuna ubaya gani kufanya hivi? Hii si kheri hii, hili si jambo zuri hili. Hapana. Sawa eh?
Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wala talbisu alhaqa bilbatil, musichanganye haki mkaivisha kwenye batil, wataktumu alhaqa wa antum taalamun, na mkaificha haki yaliyokuwa mnajua. Kumbe wapo watu ambao kazi yao ni hiyo, huchukua haki hii hapa wakaichanganya na batil ili hii haki isionekane. Wala talbisu alhaqa bilbatil wataktumu alhaqa wa antum ta'lamun. Ina maana ile haki huwa yafichwa kusudi ili isijulikane. Sasa ndugu zangu, tuweni na tahadhari na hawa watu. Hawa watu ni waharibifu wa dini. Hawa watu hawa ni waharibifu wa dini. Tuweni na tahadhari nao. Na katika tahadhari kubwa ya kuchukua sisi na watu hawa ni kusoma sana dini, ni kusoma sana dini. Tusifanye maskhara. Wengi wetu tunajipa udhuru, wengi wetu tunajipa udhuru, kusoma hatutaki. Ukiwa hukusoma wewe utaisaidia vipi hii dini wakati ambao inahitaji watu wenye maarifa? Tusomeni ndugu zangu. Fanaha an labsi alhaqi bilbatil, Mtume Allah akakataza kuivisha haki kwenye batil, wa kitmanihi, na kuificha, wa labsuhu bihi khaltuhu bihi hatta yaltabisa ahaduhuma bil akhar, na kuivisha kwenyewe hiyo haki kwenye batil ni vipi? Khaltuhu bihi ni kuichanganya na batil, hatta yaltabisa ahaduhuma bil akhari, mpaka ile moja inaivaa nyingine. Wa minhu atalbis, na kutoka kwake hapo ndio unakuta kinapatikana kitu kinachoitwa atalbis, wa huwa atadlisu walghishu. Na atadlis ni kule na atalbis ni kule kufanya kubabaisha, walghishu na kufanya khada, kufanya ujanja ujanja, kufanya khiana, kufanya udanganyifu. Alladhi yakunu batinuhu khilafa dhahirihi, ambayo inakuwa ule undani wake uliofichikana ni tofauti na udhahiri unaouona wewe. Sasa watu huwa hawana macho ya ziada. Akiona mtu akitiza, kwani kuna ubaya gani hapa? Kilicho ndani ndugu yangu wewe hukijui. Sawa? Unapokatazwa usiulize kwani kuna ubaya gani kufanya hivi? Hapana. Fakadhalika alhaqu idha lubisa bilbatili, vile vile haki inapovalishwa kwenye batil, yakunu fa'iluhu qad adhhara albatila fi surati alhaqi, inakuwa yule aliyefanya hiyo batil ameidhihirisha batil kwenye sura ya haki. Batil kaiingiza kwenye sura ya haki, kwa hiyo inaonekana kama ni haki hivi. Watakallama bilafdhin lahu ma'nayani, na utamkuta katamka lafdhi ambalo lina maana mbili, ma'nan sahihun, kuna maana moja ni sahihi, wa ma'nan batilun, na kuna maana nyingine ni batil. Fayatawahamu sami'u, anababaika na kukhadalika sasa mwenye kusikia, annahu arada almaana sahiha, kwamba yule aliyezungumza alikusudia maana sahihi, wa muraduhu albatil, lakini kumbe makusudio yake ni batil. Sawa. Fahadha min alijmali fi lafdhi, huku ndio kufanya ijmali katika matamshi. Tumalizie, wa amma alishtibahu fi almaana, ama kuchanganya maana, fayakunu lahu wajhani, kuna njia mbili, sura mbili, huwa haqqun min ahadihima wa batilun min alakhari. Njia moja ni haki, sura moja ni haki na sura nyingine ni batil. Fayuhimu iradata alwajhi sahihi, anadanganya watu kwa kukusudia ile njia sahihi, wa yakunu muraduhu albatil, lakini kusudio lake hasa inakuwa ni ile batil. Yani anawadanganya watu kana kwamba anataka ile njia ya haki, njia ya sawa, lakini kumbe makusudio yake ni batil. Ndio kama mnavyowaona jamaa zetu. Mimi sitoi mifano leo sana kwa sababu siku nyingi tunazungumziana hapa na mashekhe zetu wanazungumza, sawa, na tunatoa mifano ambayo iko hai na nyinyi pia mnaijua hiyo mifano, mko nayo, sawa, Uko nayo mifano. Fa aslu dalali bani adama, asli ya kupotea wanadamu, Min al-alfadhi almujmalati, ni katika yale matamshi yaliyojifunga, sawa, ambao ni mujmala, yanaweza kupatikana maana yake zaidi ya moja. Walmaani almushtabihati, na ile maana iliyokuwa imechanganyika changanyika, imejizonga zonga. Wala siyama idha sadafat adhhanan mukhabbatatan, hasa hasa itakapokuwa imechanganyika na mawazo, akili ambayo ni mbovu, sawa, akili ambayo ishaharibika, ina malengo mengine tofauti, ishaathirika na uzushi. Fakaifa idha ndafa ila dhalika hawan wa taassubun, vipi yatakapochanganyika mambo haya na matashi ya nafsi na ule ung'ang'anizi wa kipuuzi. Sisi watu wa tariqa, jambo hili twafanya hivi, hapo huyu haelewi aya, haelewi hadithi, yatafanya hivyo hivyo, hata kama ni upofu upofu, twende tu. Vipi akija akichanganyika mambo haya, batil ikichanganyika na hawa ya nafsi na ule ung'ang'anizi wa kipumbavu, hapo ndio batil inakuwa kubwa zaidi na inakuwa mbaya zaidi. Halafu shekhe anasema fasal muthabbita alqulubi, ewe ndugu yangu Muislamu, muombe yule mwenye kuzithibitisha nyoyo, an yuthabbita qalbaka ala dinihi, au thibitishe moyo wako kwenye dini yake, wa alla yuqi'aka fi hadhihi dhulumati, na asije akakuingiza kwenye viza hivi na upotevu huu. Nasalu Allah alkarim an yuthabbita qulubana, sawa, ala dini. Tunamuomba Allah aliyekuwa mtukufu mkarimu azithibitishe nyoyo zetu katika dini yake. Wa alla yuqi'ana fil bid'i wad-dalal, fil bid'i wad-dalalat, na asije akatuingiza Mola wetu katika mazushi mbalimbali na katika mambo ya upotofu mbalimbali. Wa hapa insha Allahu taala tufikie, lakini ndugu zangu, tutahadharini na watu wa bid'a. Hawa watu wa tariqa, mashaikh tunaowaona mitaani mwetu, wallahi alazim, wanatuharibia sana dini, sehemu kubwa wanatuharibia, na ndio maana wakafika kuwa tayari kubeba dhambi, lakini hawako tayari kuacha bid'a. Wako tayari kukhalifu Qur'ani, alimradi tu ile mipangilio na miongozo waliowekewa na mashehe zao wasiende kinyume. Kuenda kinyume na Qur'ani hamna shida, hamna tatizo. Kuenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si tatizo hilo. Kuna tatizo gani? Lakini kwenda kinyume na ile miongozo yao ya kizushi washawekewa na mashehe zao, hili ndiyo tatizo. Nasalullaha as-salamata wal afiya. Wallahu a'lam.